Naibu Rais Dr. William Ruto ameahidi kuimarisha uchumi na kupunguza gharama ya maisha ikiwa atachaguliwa kuwa rais kwenye uchaguzi mkuu ujao. Akizungumza huko Kisii, Ruto alisema serikali yake itatoa mikopo kwa wafanyabiashara wadogo bila riba kwa nia ya kuinua maisha ya Wakenya.
Kikosi cha Kenya Kwanza leo kilitua katika kaunti ya Kisii. Hapa mirindimo ya kuimarisha uchumi na kupunguza gharama ya maisha chini ya uongozi wa naibu rais William Ruto ikiwa atachaguliwa kuwa rais ikatamba.
Safari hii tutaweka pesa ya serikali ndio imsaidie mwananchi wa kawaida hapa chini, na hiyo pesa haitakuwa na interest yoyote.
Ruto aliwaahidi wakulima pato la bidii yao kupitia kupunguzwa kwa bei ya mbolea na pembejeo nyingine.
Ndio mimi nimesema tutaweka pesa ya kutosha kwa kilimo, tupunguze gharama ya mbolea, tupunguze gharama ya mbegu, tuhakikisha kwamba mkulima anapata bei ya sawasawa kwa mazao yake.
Sisi tunasema kupitia kwa serikali ya Kenya Kwanza ni lazima tubadilishe maneno, Wakenya wapate nafuu, maisha ambayo ni magumu yaanze kurudi chini.
Kila kitu imepanda. Kura ya tarehe 9 mwezi wa 8 ni kura ya kuteremsha bei ya unga, kura ya kuteremsha bei ya maisha yetu yote.
Mwaniaji mwenza wa Ruto Rigathi Gachagua kwa upande mwingine aliongoza kampeni ya mrengo wa Kenya Kwanza katika kaunti ya Kiambu. Hapa kikosi cha Kenya Kwanza kikilaumu serikali kwa kile kilichodai kuwa ukandamizaji wa wafanyabiashara wadogo.
Nyinyi watu ya KRA, kwa nini mnatumiwa vibaya na watu ya Azimio? Msikubali kutumiwa kuhangaisha biashara kwa sababu ya mambo ya siasa.
Muache kufungia watu wetu biashara ati ili waende kwa kuzimia.
Bentroy Njue, Darubini.